Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki baada tu ya Zuhura kuweza kuposti picha hapa location ikisoma yupo Komoro. Ni moja kati ya picha ambayo ameweza kuipiga akiwa Komoro. Zuhura baada ya kuiposti picha hiyo, mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao wakimwagia sifa nyingi sana Zuhura, wakidai ya kwamba ni moja kati ya wanawake ambao hawana mambo mengi. Hapa Diamond Platnumz amepata mke, labda ashindwe yeye. Mashabiki mbalimbali wamemwagia sifa nyingi, wengine wakidai ya kwamba ni mrembo kweli kweli. Hebu acha tusome maoni hayo ya mashabiki kutoka kwenye ukurasa huu wa Zuhura. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba usingizi wa kaka yenu mmemwona, ila kazuhura ni kazuri jamani. Huu ni usingizi wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu ni mzuri, tena ni mzuri haswa, pia ni mzuri, uzuri wake ni natural, hana mambo mengi, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa ni mdada akaja akasema kwamba sitaki dhambi jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kakomaa, labda kuimba kwanza, kamekomaa kana miaka 30 haka iago. Lakini ni mrembo sana huyu mtu, very sweet. Lakini huyu hapa akaja akasema kabisa, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba ndo mrembo ndo urembo umezungumza wewe, nani atabishi? Lakini mimi sijui jamani kama ni mrembo au sio mrembo. Huyu hapa akaja akasema chuchu, akaweka emoji za fire. Ni na yeye pia inaonekana amemkubali kwamba yuko fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo nani anabisha, dada umeshasema, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mwanamke aise, hana mambo mengi hapo, Diamond kapata mke azingue yeye tu, akaweka emoji nyingi sana za makopa kopa. Naambiwa hapa Diamond Platnumz amepata mke, labda ashindwe yeye, azingue yeye, lakini kama ni mwanamke kashampata. Ni moja kati ya wanawake ambao hawana mambo mengi kiujumla. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mzuri sana, wangekuwa wanawake hapo sura ingewajaa makeup. Ni mzuri, anajiamini sana pia. Unaambiwa angelikuwa ni mwanamke mwingine sura nzima ingelijaa makeup, lakini yeye kwa kutambua yeye ni mrembo amebaki kuwa natural, na anaendelea kupigilia msumari akidai ya kwamba Zuhura anajiamini sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kashinda wote au kushinda wanawake wenzie ueleweke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hawezi kuwa shangazi, hana sifa za mashangazi. Shangazi lazima uwe na T tatu. Sasa huyu hata T moja hana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba njooni muone ambaye kwa bei nafuu, jumla na rejareja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu mzuri ila shingo sijui wai ilikataa, akaweka emoji za kulia. Zuhura ni mrembo kweli kweli, na mimi pia nakubali huyu ni Zu outfit. Anakuambia kwamba Zuchu ni mrembo kweli kweli, ila sijui kwa nini shingo ilikataa. Ni switi sana huyu. Nyie Zuhura achaneni naye kabisa, unafiki tu huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tema tema mate chini Zu, lakini kazuri kweli kweli, na titi moja kwani au ana titi moja, lakini nabisha kwa sauti kubwa, sio mrembo. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe kifua kimekomaa kama kisigino cha mtembea peku. Unaambiwa kwamba kifua cha Zuhura kimekomaa kama kisigino cha mtembea peku. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Zuhura kuweza kuiposti picha hiyo hapo location ikiwa inasoma Komoro. Picha hii ameipiga akiwa Komoro ambako ameenda kupiga show yake usiku wa Zuhura. Dondosha maoni yako, nini unazungumza kuhusiana na picha hiyo ya Zuhura, na mtazamo wa maoni yako ni nini juu ya hiki ambacho baadhi ya mashabiki wameweza kukizungumza.